Sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana hapa kwa jambo kubwa ambalo ni la kumrehemu kiongozi wetu, mwenyekiti wetu, mfadhili wetu Yusuph Manji ambaye ametangulia mbele za haki. Tumeambiwa hapa na shekhe, tutakapopata msiba neno la kwanza ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hilo lilifanyika kwa bahati nzuri na bahati mbaya. Kila Mwenyezi Mungu amemwandikia mahali pake pa kuzaliwa, na Mwenyezi Mungu pia amemwandikia mtu mwisho wa uhai wake utamkuta wapi. Yusuph Manji amekuwa na sisi maisha yake yote, na baadaye ameelekea Marekani, na Mwenyezi Mungu amemwandikia mauti yake kumkuta huko. Wote hapa tungetamani kuwepo katika mazishi yake, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu amefanya jambo hili kutokea mbali, mahali ambapo wengi kati yetu tumeshindwa kwenda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema mazishi katika zile fardhi mbili, kuna fardhi ain na fardhi kifaya. Fardhi ain ni fardhi ya lazima, si ndivyo jamani? Na fardhi kifaya ni faradhi ambayo wachache wakiitekeleza inatosheleza waliobaki. Swala la kumzika ndugu yetu linaangukia kwenye faradhi kifaya. Ni faradhi ambayo wachache wakiitekeleza basi inatosheleza watu wengine. Kwa hiyo na sisi huku tulipo, wale walioitekeleza faradhi ile ya kumstiri mwenyekiti wetu na mfadhili wetu imetutosheleza na sisi ambao tuko hapa. Lakini kama club kupitia kwa wazee wetu, na nikushukuru sana mzee Monera, mwenyekiti wa wazee, pamoja na viongozi wenzake, wazee wenzake, wakaona ni busara tufanye hafla hii ya leo ya kufanya dua na kumrehemu kama sehemu ya kuungana na familia ya Yusuph Manji ambayo imekuwa na sisi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana wazee kwa ushauri huu, na sisi kama viongozi ambao mmetupa nafasi ya kuiongoza klabu hii tukasema ni muhimu tushiriki kwenye hili zoezi la kumwombea ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo wazee wangu na watu wote ambao mmetenga muda wenu kuja hapa, Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema. Lakini kikubwa tumuombee ndugu yetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Katika kipindi cha maisha yake wote sisi wanayanga tumefurahishwa naye. Wote sisi tumefurahishwa naye kwa jitihada kubwa alizoziweka za kuhakikisha anainyanyua timu yetu na kutupa matokeo. Ameinyanyua timu yetu na kupata ubingwa. Tumshukuru sana na tumpongeze kwa kipindi ambacho amefanya kazi. Na sisi sasa tuendelee kuyaenzi yale mazuri ambayo yeye ameacha. Sisi kama binadamu, Mwenyezi Mungu anasema tena, utakapotangulia mbele za haki, basi ni vyema aliyetangulia akazungumzwa kwa mazuri. Yako mazuri mengi sana Yusuph Manji ameyafanya, mengi mno, ambayo sidhani kama kuna mmoja kati yetu anaweza kuwa na shaka na yeyote ambayo mazuri ameyafanya. Katika kipindi chake timu yetu imefanya vizuri sana, tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo, na yako mengi mazuri ameyafanya. Wanachama wa Young Africans tujikite kwenye yale mazuri ambayo ndugu yetu ameyafanya. Na kama binadamu ni wakati wetu na sisi kumwombea kwa yale mapungufu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa, na sisi wote tunayo hayo mapungufu. Ni sasa kumwombea kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa makosa, kwa bahati mbaya na udhaifu wa kibinadamu ambao Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Tuendelee kumwombea na Mwenyezi Mungu amsamehe kwa makosa yake, na Mwenyezi Mungu atusamehe sisi pia kwa makosa yetu, na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Na insha Allah utaratibu huu ambao klabu hii imeuanza miaka hiyo, leo manake amesoma majina hapa ya kina mzee Kondo Kipwata, sio watu wa leo hao, ni generation na generation imeendelea kuwakumbuka wale watu ambao wameongoza timu hii. Na hiyo generation na sisi kama watoto wenu wa klabu hii tunaendelea bado kuikumbuka, ili na sisi siku moja tutakapotangulia mbele za haki basi tuwepo katika hili daftari. Na ningependa kuchukua fursa hii nikwambie mwenyekiti, sasa hili daftari tuliboreshe. Wako watu ambao ni muhimu sana kwenye klabu hii hapa, kama wamesahaulika na hawajatajwa. Tuchukue fursa hii, wazee wetu, mboreshe hichi kitabu. Wako watu wengi sana ambao wametendea makubwa klabu hii, basi na wenyewe wakumbukwe. Manake wanasema kile ambacho unachokipanda ndio utakachokivuna, si ndivyo? Sisi tukiwa hai hapa tukipanda vizuri, Basi generation itakayokuja itatukumbuka. Na kifo ni wajibu, hakuna mtu ambaye anaweza kukwepa kifo, wote tutapita huko. Lakini je, tumeacha mbegu nzuri itakayofanya tuendelee kukumbukwa? Basi sisi ni jukumu letu tuliokuwa hai tuweke hii mbegu ili na sisi tukumbukwe kwenye generations zinazokuja. Mwisho, nilipokea pia taarifa ya sehemu ya familia ya Manji ikisema kwamba pia watatamani kufanya hafla kubwa kama wao, ili watu ambao wako hapa Tanzania waweze kushiriki pia kwenye mazishi yake kwa namna moja au nyingine kumwombea Mungu. Kwa hiyo naendelea kuiratibu hiyo taarifa. Nafikiri wako kwenye maziko huko, wakisharudi basi ikiandaliwa hiyo shughuli, na sisi kama klabu ya Young Africans tutashiriki pia, na taarifa pia itawafikia wanachama, viongozi na mashabiki wa klabu hii. Niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu, na Mwenyezi Mungu aipokee dua yetu. Ila hadhrati Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ghfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Fikaka laha minan nar wa min adhab al-qabr wa min ahwali yawm al-qiyamah. Wujudika bimannika karamika ya arhamar rahimin. Allahumma in kana muhsinina fazid bi ihsanihi wa in kana musii'a fatajawaz anha. Allahumma ati kitabahu biyaminihi hatta tab'ath illa jannatika ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab ad-dayn warzuqna nadhara illa wajhika al-karim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah. Ndugu zangu, kifo kama alivyosema Sheikh ni kitu kikubwa. Lakini leo hapa sisi tunamwombea maghfari ndugu yetu huyu pamoja na alikuwepo. Lengo ni kutaja yale mazuri aliyoyafanya. Yale mabaya tumwachie Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tusikumbushe jambo ambalo halifanani na jambo lenyewe hili tulifanya hapa. Kullu maqali makan wal kullu makani maqali. Kila mahala pana msemo wake na kila msemo ni mahala pake. Sasa mimi si mtu ambaye wa kuzungumza leo mbele ya mwenyekiti wangu ama rais wangu yupo hapa. Nabidi nimkabidhi maiki hii na yeye aseme analoliweza kwa muda anaotaka yeye, kwa sababu mimi siwezi kumziwia muda, sina protocol hiyo. Maana kuna protocol, kuna tarbia, kuna malezi ya Kiislamu, kuna protocol, ni taratibu za watu wa kisiasa. Sasa mimi niko katika tarbia. Karibu sana mwenyekiti, uzungumze na wazee hawa kwa hafla hii ya leo.
Wote, lakini neno moja aliyokuwa nalo Yusuph, labda ni kusi engineer, alikuwa na kitu kimoja kwenye maisha yake, hataki kushindwa. Yaani alikuwa anataka kitu kiwe sahihi. Tulianza na Yusuph kwenye mgogoro, nafikiri wengi mnakumbuka hapa, wakati anaijenga Yanga kuwa moja. Yusuph alikuwa anafikiria sana kuwa Yanga moja. Alikuwa anakesha alali siku tatu. Sisi tunaondoka saa 9 usiku ofisini. Saa 1 mnarudi, yeye mnamkuta. Alikuwa ana tabia moja, waliokuwepo wanakuja wanaona. Mkiwa mnajadili jambo, anataka kuliandika. Anataka solution ya lile jambo, anataka mkishindwa lile jambo, yani mpate majibu yote. Ndio alivyokuwa. Na kitu pekee ambacho namshukuru, alifanya maamuzi makubwa sana. Siku moja alikuja ofisini kwangu, akaniuliza, Henry, ninapoiacha Yanga nini nifanye wanikumbuke daima? Nikamwambia, Yusuph, jengo hili halijawahi kukaliwa hata siku moja, watengenezee lile jengo. Nimemwambia saa 2 asubuhi, saa 6 mchana kanituma na Rakesh na mainjinia wanakuja kutengeneza. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana maamuzi, ni mtu ambaye alikuwa na upendo wa Yanga kweli. Yaani ukimwambia kitu, akikutuma kitu kufanya cha Yanga, ukimletea jibu umeshindwa, hawezi kujibu wala ongei na wewe tena, anaondoka. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anataka yeye kufanikiwa. Alikuwa solution ya kwanza yeye ni kushinda, solution ya pili ni kufanikiwa. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo wakati ule nalumbana na kina Kondo Kipwata hawa, wakina mzee nani wanakuja tunalumbana, ilikuwa ni ugomvi, lakini alikuwa halali.
Na wale ambao wametukimbilia baada ya kusikia taarifa kama hii mzito. Ama kufa Hakuna ujanja wa kusema kwamba huyu aliyekufa bora alipokufa tufurahi. Sisi kama Waislamu tukiondokewa na mtu tumefundishwa kalima na Mwenyezi Mungu kusema alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndio mafundisho ambayo tumepewa na Mtume alipofasiri aya akasema, Mwenyezi Mungu ikiwa mtazungumza haswa kwa moyoni, basi Mwenyezi Mungu atakubadilisheni mtu, akupeni mtu bora zaidi au kama yule ambaye analingana. Tulipatwa na mstuko sote baada ya kusikia kifo cha mwenzetu ambaye alikuwa mwenyekiti wetu, mpenzi wetu, rafiki yetu, tukijumukelele kama mbalimbali, na wale wote ambao wametajwa hapa ambao sasa hivi wapo katika alam al-barzakhi. Haya, tukapata na mstuko juu ya kifo kama hiki, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea. Yusuf ni mdogo kiumri, ni mdogo kimaumbile, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu tayari kadari yake imeshafanya nini? Imeshafika. Sisi juu yetu ni kumwombea dua na kumtakia maghfira, ili Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kabri, na Mwenyezi Mungu ajalie kabri lake li raudhatun min riyadhil janna, kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Na wale wote ambao tumewataja hapa na wengine ambao hatukuwataja hapa tunawajua na tusiowajua, Mwenyezi Mungu awarehemu na awaondolee adhabu ya kabri. Niseme moja tu kwamba kaburi linatisha. Siuzungumzi sana kimpira, lakini ongee kishehe. Kaburi linatisha. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakati Mtume alipokaa kuizungumza moto, alionekana mtu wa kawaida tu, lakini Mtume alipokuja kuizungumza kaburi, Sayyidina Umar alilia mpaka akaonekana nguo yake imejaa machozi. Ma yubkika, kitu gani kuna kuliza Umar? Umar akasema ya kwamba kinachoniliza mimi, kama motoni tutaingia makundi kwa makundi tunaonekana, lakini hapa kaburini hapa watu wote ambao wanaonipenda, rafiki zangu, mali yangu, ndugu zangu, wote wataniacha pale. Hao wote wanaondoka wanakwenda majumbani kwenda kuhangaika na shughuli zao, na yule ambaye alikuwa analia sana, si ajabu ndo atakayemiza mimi kwangu mchuzi bado hapa. Ndicho mimi kinachoniliza, kuonyesha kwamba kaburi ni kitu ambacho kinatisha. Kwa hiyo unapoingizwa ndani ya kabri, kabri inasema jau watarakuka, wamekuja lakini wamekuacha, wa ala turabi lafanuka, na katika mchanga wamekuweka, walau dhallu ma'aka ma nafauka, hata kama wangalibakia na wewe muda wa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, wasinge kunufaisha kwa jambo la aina yoyote. Nini nazungumza maana yangu? Jambo la kwanza, uwe Muislam, uwe Mkristo, uwe dini yote, chochote kile, jiandae na safari hii. Na kujiandaa kwa safari hii ya kufa ni kufanya matendo mazuri ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakuna mahala palipokatazwa michezo ni haramu. Hakuna mahala hapo. Michezo imeruhusiwa katika Uislamu, isipokuwa msivuke mipaka ya kisheria. Mipira hata wakati wa Mtume hawezi kutokea mtu akaja akasimama akasema mpira si michezo haramu. Wakati wa Mtume, Mtume alionekana siku moja anafunga nguo yake hapa ndani, anakimbia na mkewe Bibi Aisha, wanacheza na mkewe Bibi Aisha. Kisha Mtume kwa kipindi kile ilikuwa michezo yao ni kutunga ile shabaha, na Mtume alikuwa anatunga shabaha, na Mtume alionekana anacheza mieleka mpaka akaja mtu mmoja anaitwa Rukana akashindana na Mtume, akapigana mieleka na Rukana. Rukana Mtume akamshinda Rukana. Rukana akamwambia kwamba ilikuwa sijakaa vizuri tu bwana, tuandae tena. Wakaingia tena, Mtume akamwangusha Rukana, akasema pale umenipatia, ilikuwa sijakaa vizuri mara tatu, amangu unasemaje sasa hivi? Kwa hiyo michezo haijakatazwa. Kwa hiyo ndugu zetu kama hawa tulikuwa nao katika sehemu mbalimbali, tumeshirikiana nao, tusiwasahau kabisa, tukajiona kwamba hao ndio wameshapotea kitu gani, la bali hiyo tunatenga muda mara kwa mara, hata iwe tunacho iwe hatuna, tutenge muda kuwakumbuka, kuwaombea dua. Hivi tulivyokaa sisi leo tumwambia wenzetu na kutaja majina, na sisi ipo siku pia watasema fulani bin fulani, mzee fulani, vipi yule alikuwa amekaa pale na amefariki. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe ndugu yetu Yusuph Mahabub Manji, amuondolee adhabu ya kabri, ajalie ndugu zake wapendane, wasifarikiane, wawe kitu kimoja, na ikiwezekana watuone sisi Yanga katika jicho jingine, watusaidie, kutusaidia.
Kwani isiyo kufa kwake yeye basi na hiyo sema wapo ambao wanasema wameshakiona, wanasema wako peke yao, yule hayupo. Hapana, Mwenyezi Mungu huleta mwingine akaita badali, watu wakaendelea. Toka mianza klabu hiyo tumeambiwa si mwaka 1020 na ngapi, kaka yangu hapa katika kitabu chako 26 35 kuandika hapa, lakini hasa 26 toka 20 mwaka 26 wangapi, lakini bado hawajafa nini, klabu haijafa wala watu hawajafa. Kwa hiyo kuonekana haya mapenzi, kwa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi haya tuzidi kupendana. Na asili haswa, labda nimalizie, asili haswa ya kilabu hiki ilikuwa mambo makubwa mawili au matatu. Mimi nilikuwa nimekaa na wazee hapa kwa kipindi hicho, akina mzee Penza mwataja nani, nilikuwa nimekaa nao, mimi nilikuwa mdogo. Walianzisha vilabu ya mipira, maana yake jambo la kwanza kudai uhuru. Jambo la pili, kwa sababu Afrika ilikuwa hawakutani mahala pamoja, wakaanzisha vitu kama hivi ili mmoja akifa waweze kutana kwenda kuzika. Likitokea jambo la furaha iwe wanakwenda kufurahika kwa pamoja. Haikuwa swala la uadui kama hivi sasa kwamba mtu anakuwa adui anakasirika atafuta kisu apige wenzake ili saa. Ilikuwa ni masala ya nini? Kupendana, haswa Afrika wa kitu kimoja. Na ndio maana Yanga ikaitwa Yanga Afrika kwa sababu wenyewe haswa nani? Waafrika. Maana hata Muhindi kwa Tanzania pia ni Mwafrika, si kwa Tanzania bwana. Kwa hiyo sote kitu kimoja inshallah taala. Nimeambiwa na mzee wangu hapa